Kesi tunaenda kuifungua kesi. Wamekuja wamefanya vurugu, wamebeba vyakula, biashara yote haijafanyika mpaka sasa hivi.
Na maete kumbe.
Wameondoka nao.
Sasa GB, kwa nini umekimbia leo asubuhi? Tumekuja hapa umekimbia.
Nimekimbia kwa sababu nilikuwa sijafanya mawasiliano na bosi wangu wa Mafia Boxing. Aliniambia atanilipia, si umeelewa eh? Aliniambia atalipia, lakini hata hivyo itabidi tuwafanye nini? Nilipe fine. Kwa sababu kweli ni kitu ambacho nimefanya, nimeongea, lakini bosi wangu wa Mafia Mob, bosi wangu Jairuti, wote wamesema kwamba watafanya nini?
Watalipa.
Watanilipia fine kwa sababu jamaa wanataka 500,000.
Wanasema sasa hivi mashabiki wa Simba mnapungua.
Sasa hivi tutaongezeka.
Mnaongezeka, mpungui.
Yani tutaongezeka zaidi hapo. Wale ambao wanapungua ni watu ambao hawajielewi. Si
Kwa manake hawa ambao wanalalamika wote hawajielewi.
hawajielewi bana. Kwa sababu gani? Simba Sports Club tulikubaliana mwaka jana hawa wachezaji ni wapya, ndio msimu wa kwanza. Kwa hiyo msimu wa pili lazima ufanye wapruni wale ambao hawakukaa vizuri. And then ubaki na kile kitu ambacho ni quality, alafu uje ufanye
Huko mantiki hiyo kina Valentin Nouma, Debora Fernandez na wengine ambao tayari mmeshawapruni. Wote hao walikuja kama MVP, kwani hawajafanya vizuri ndio maana mmewaondoa.
hawakuingia kwenye mfumo. Hawakuingia kwenye mfumo. Unaweza kuja ulikuja kama MVP lakini kwenye mfumo imeshindikana kuja. Kwa hiyo kwa ujumla tunahitaji wachezaji wapya ambao watakuja kuboresha. Ndio hilo ambalo tunalihangaikia sasa hivi.
Miongoni mwa jina ambalo lilikuwa linazungumzwa sana ni Debora Fernandez Mavambo baada ya mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ikaonekana kama ndio mlisi sahihi wa Clatous Chota Chama. Kwa mnongono mingi sana. Leo umekutana na thank you yake ya Debora Fernandez Mavambo. Kama wewe mchungaji, mtu wa mpira, uliipokeaje na nini ambacho unakitazama?
Mpira kitu cha ajabu sana. Wakati tunamsajili Abdulrazak Hamza, mimi nilikataa. Nikasema ha, bei kashindwa South Africa aje hapa improve, haiwezekani. Niligoma kabisa. Kwa hiyo unakuta wale ambao uliwategemea ndio wakutupa kitu, wakina Mutale wote hao. Tunawapa nafasi kubwa lakini mwisho wa siku wametuangusha. Wachezaji ambao tuliwachukua kawaida, wakina Kagoma ndio wametuonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo mpira una tabia moja. Kusajili ni swala lingine na kuja kukupa kitu ambacho unahitaji ni swala lingine, vitu viwili tofauti. Unaweza ukasherehekea mchezaji kumleta kwa mbwembwe, alafu asikupe kile kitu ambacho na hiyo ndio akina Aziz Ki. Hiyo ndio hao naona akina Conte hao. Wanafanya sherehe kubwa kufurahi, lakini je, kusajili swala moja, je, kuja kukupa matokeo ni swala lingine. Ndio pale tunakuja kufeli. Kwa hiyo mwaka huu wachezaji ambao tuliwapa uwezo, tulikuwa na uelekeo mkubwa kwao, hawakutupa kile tunachohitaji. Lakini wale ambao tuliwachukulia kawaida wametupa kile kitu ambacho tunakihitaji.
Swaiba wako mkubwa kabisa GB 64 ambao tuko hapa ambako yeye Karume hapa anafanyia shughuli zake mbalimbali. Mapema hapa walikuja mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga wakitaka kumpiga bakora tano zile ambazo ahidi endapo Balla Conte atasaini katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Na kweli siku ya jana ameonekana akisaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African. Na wao wamekuja hapa tukimtafuta sote kwa pamoja GB 64 mpaka hivi sasa haonekani. Tukasema tumtafute swaiba wake bwana, mchungaji bwana, yuko wapi mpaka hivi sasa GB 64?
Na yupo na sasa hivi anakuja kama dakika 5 atafika hapa.
Wapi?
Wale waliokuja wale si wauni. Wale waliokuja Yanga wote wauni wale. Usina godi Yanga? Wale wauni wote wale wakina Meja ndo nani?
Kwa GB alivamiwa na wahuni asubuhi.
Wauni wale wamekuja na fimbo. Wale wauni wale. Mimi nilisikia tu list waliokuja, nikajua wauni watupu waliokuja, wala sikuhangaika nao. Wale ni wauni na issue kubwa wale walikuwa wanataka wale kacholi za GB. Na wamekula pale sahani mbili.
Kumbe wamepiga.
Wamekula sahani mbili za kacholi. Sasa hivi tutabidi tuende tukafungue kesi ya kuwashtaki.
Kwa maana yake unaenda kuwashtaki wakina Godi Yanga.
Nishapeleka mimi nani taarifa polisi.
Mapema hivyo.
Wamekuja hapa wamekula kacholi za GB, umeona bana? Kwenye begi lake nani GB pale kulikuwa na hela za mauzo wamebeba. Sio wauni wale. Wamekuja na fimbo na nini, wamefanya vurugu sana kwenye ofisi hapa.
Kwa baada ya kuja kutoa adhabu ile ambayo GB aliitaka, wao wakaenda beyond, wakaenda mbali zaidi na kuanza kumkwapulia vitu vyake.
Vitu vyake wamebeba, haya wamekula vitu vya biashara, sambusa wamekula. Sasa kuna kijana mmoja nasikia ndo kala sambusa nyingi sana, yule mfupi yule.
Na ni Baraka Yanga au?
Acha yule, kuna yule mrefu.
Mrefu Baraka Yanga.
Yule ndo kala kacholi nyingi za GB.
Baraka Yanga kacha kwa.
Yule mfupi yule ndo kala sambusa tena anachagua hali za nani? Hali hizi zingine anakula za nyama. Kwa hiyo ameumuingiza hasara sana GB siku hii ya leo. Kwa hiyo tutawafungulia kesi. Wamekuja kufanya vurugu na wamekula kacholi, wamekula sambusa zake, chips wamebeba kwenye mabegi, nyama za kuku wamechukua.
Lakini si ndio utani huo?
Wamemkosa mtuhumiwa. Wao ingebidi wamsubirie mpaka Aje. Sasa sio wamekuja wana njaa. Kwa hiyo wamekula hapo, wamekuja wana kuna uji huko pale wamekunywa. Umeona bana? Ila uji na hisi aliyekunywa ni Meja.
Bwana kina Godi Yanga kumbe wana njaa. Na ni Meja.
Ndio anapenda sana uji, ndio aliyekunywa huyo. Kwa hiyo msafara uliokuja hapo ulikuwa ni wahuni. Wamekula vitu vya watu vya nani hapa, wameondoka zao. Na sisi tunawasubiria tu, kuna siku tutawafuata huko walipo.
Lakini wao hawaweki ahadi labda.
Wataweka tu waloso watajichanganya.
Shetani alikuwa mara kadhaa anaweka ahadi lakini mnashindwa kumhukumu.
Sasa yule ndio hao katika wale ambao hawana akili naye yumo. Wale machizi naye na yule chizi wao. Alikuwa anaahidi vitu vya ajabu. Sisi tulikuwa tunachukua fair tu, tunaona kitu cha kawaida. Ila wao wamekuja wamemuingiza hasara GB hapa, basi tena.
GB ni miongoni mwa watu ambao nafikiri wanaumia. Mchungaji ni miongoni mwa watu ambao wanaumia kwa hichi ambacho kinaendelea kwa klabu yenu. Jina la Balla Conte lilikuwa ni miongoni mwa jina ambalo mlikuwa mnalihitaji kwa mujibu wa kocha Fadlu, lakini ameibukia ndani ya Dar es Salaam Young African. Kwa ukimya unaoendelea ndani ya Simba, unadhani kuna bomu ambalo mnalisuka linakwenda kulipuka?
Siku zote katika usajili wanaoanza wanacheka sana, ila wanaomaliza ndo wanafurahi zaidi. Kwa hiyo sisi tunawaacha hawa waendelee. Hata hii swala la Conte si mtego, sisi tumewaingiza kingi. Tumewatega, wameingia kwenye line.
Kwa Conte ni kilaza.
Wamechukua bomu. Tena wamechukua bomu la kufa mtu. Yaani bomu pale hamna mchezaji.
Conte ni bomu.
Si ndio huyo ambaye tulicheza naye nje ndani.
Ndio.
Tumefunga Dar es Salaam, tukafunga na Tunisia. Alafu huyu ndo kasababisha timu yake ishike mkia kwenye kundi.
Kwa hiyo ukiwekewa Conte unawekewa na Yusuf Kagoma, unaondoka na nani?
Kagoma anaondoka naye kwa 100%.
Na gharama nyingi kabisa.
Vibaya sana. Hata nikiambiwa kwamba na Aucho naondoka naye. Na uzee ule ule naondoka naye.
Kwa
Ili bomu hili watamfukuza kabla msimu. Pale hamna kitu. Huyu si mchezaji tumemuona Dar es Salaam, tumemuona Tunisia. Mchezaji wa kawaida mno.
Wanakuambia mtoto mbichi ndio kwanza na miaka 21.
Angesaidia timu yake basi ingeenda hata manani makundi. Yeye ameshindwa hata raundi ya kwanza kuvuka ameshindwa. Hapo mseme kwamba yule mchezaji, hamna mchezaji pale. Kwa hiyo mimi kwa ujumla mimi nilitegemea Yanga wangemleta mchezaji kama Kamara. Mimi mchezaji mzuri mimi nanyosha na kupigia saluti kwamba Yanga kweli wameleta mchezaji mzuri. Lakini kwa yule hakuna mchezaji.
Bwana, chuma hichi hapa.
Nilikuwa naeleza, hebu njoo GB. GB sogea hapa. Sogea hapa. Bado GB sogea hapa hapa hapa.
Chuma hichi hapa.
Tunawadai. Tunawadai.
Chuma au ndio ametoka kufungua kesi?
Nasema hivi tunawadai.
Au ndio ametoka kufungua kesi?
Tumeenda polisi, tunamdai yule bwana kala kacholi, boksi zima lile.
Ndio. Ndio.
Yule bwana mfupi yule, yule mnene yule mwenye mandevu.
Ndio.
Si umeelewa? Kuna mwingine anaitwa Susefu sijui. Sambusa za nyama.
Na mume.
Umeona bwana, na yule mume amekuja yeye.
Na Baraka Yanga alikuwepo. Na mume alikuwepo.
Wamefanya vurugu, wamekula sambusa, wamekula kacholi na chips ambazo zilikuwepo, wamebeba na nyama ya nani? Nyama ya kuku. Wewe wamebeba wao kwenye mabegi.
Na chupa la uji.
Na uji kanywa Meja. Kwa hiyo mimi naambia hivi, kesi tunaenda kuifungua kesi. Wamekuja wamefanya vurugu, wamebeba vyakula, biashara yote haijafanyika mpaka sasa hivi.
Au yebo yebo hao.
Na kwenye begi kuna begi ambayo GB anawekaga hela. Umeona bwana? Ndio GB anaomba zihesabu ni shilingi ngapi ambazo wamesema hauna kitu. Kwa hiyo wamekuja wamefanya vurugu. Baada ya kumkosa yeye, wamefanya vurugu, wamebeba sambusa za nyama, wamebeba na mayai tray 10.
Na maete kumbe.
Wameondoka nayo. Wameondoka nayo.
Kwa sasa GB, kwa nini umekimbia leo asubuhi? Tumekuja hapa umekimbia.
Nimekimbia kwa sababu nilikuwa sijafanya mawasiliano na bosi wangu wa Mafia Boxing. Aliniambia atanilipia, si umeelewa eh? Aliniambia atalipia, lakini hata hivyo itabidi tuwafanye nini? Nilipe fine. Kwa sababu kweli ni kitu ambacho nimefanya, nimeongea, lakini bosi wangu wa Mafia Mob, bosi wangu Jairuti, wote wamesema kwamba watafanya nini?
Watalipa.
Watanilipia fine kwa sababu jamaa wanataka 500,000. Kwa hiyo tutalipa fine yao, sababu bwana yaliyopita nini si ndwele tugange nini ajayo. Huu ndo utani wa jadi.
Utani uendelee pale pale.
Lakini sambusa.
Utani unaendelea pale pale, lakini na sambusa zangu, kacholi zangu walizochukua nazo watazilipa kwa sababu nawajua alokula. Alokula ni Meja, alokula Godianga, mume pamoja na Baraka ndo amechukua. Tena Baraka akafanya kutia kwenye begi kabisa. Umeelewa? Na vipande vya kuku wamechukua na nyama ya kusaga. Wamechukua, hata sijui wanaenda nazo wapi.
Sasa GB, Yanga tayari ameshamsainisha Balla Conte. Naongea na mchungaji anakuambia kumbe lile mliwatega tu ameshachukua bomu.
Si tuliwapoteza maboya kwa sababu mimi nilishatoa mfano. Mimi wakati nasoma nilikuwa na rafiki yangu mmoja anapenda sana kuniigilizia hesabu. Sasa huyu nikafikiria huyu ananiigilizia, lakini matokeo yakitoka tukipata wote sare au sometime ananipita, unakuta anafanya ananitambia. Kwa hiyo mtihani uliofuata nikamwambia nitakuonyesha. Kwa hiyo nikawa na karatasi mbili za majibu. Na sovu huku uongo yeye anaangalia, baadaye mimi na sovu clear. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ndo alichofanywa Yanga na uongozi wa Simba. Kwa hiyo wamechuzwa, Walivyochuzwa tayari, kwa sababu hela yao ya usajili ni ndogo, wamechangishana kwa kutumia tofali. Sasa ile hela itapotea vipi ili wasipate kusajili wachezaji wengi waliokuwa bora? Sisi tukaamua tuwapoteze kwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo matokeo yake hela yote ya tofali imeishia kwa Balla Conte, sasa hivi hela hawana. Na ukitaka kujua hilo, angalia aina ya mchezaji waliomsajili. Simba hawezi kumhitaji mchezaji kama yule. Na Simba kama wangemhitaji wasingeenda kumpata mchezaji wakati ule na mkataba, tungeenda kwenye klabu yake. Kwa sababu viongozi wa Simba wana uweledi na wanafahamu nini maana nini ya usajili na sheria za FIFA wanazifahamu. Kwa hiyo moja kwa moja sisi tumwatia chaka, tumewambia kwamba tushaongea na Balla Conte, wao wakajua kweli, wakaenda wakafanya nini, wakamnunua, tushapoteza maboya. Hela yao imeisha, sasa hivi hela kufanya usajili mwingine hawana. Utaona wachezaji wengine watakaokuja kama watakuwa na thamani kama Balla Conte.
Lakini tumeona asubuhi ya leo kwenye peji ya Ally Kamwe anasema anataka kubadilisha jina ajiite Ali Eli. Hii inaashiria kwamba wanataka kumchukua Kibisawala pale.
Ah, we hawana uwezo huo.
Bisha tena.
Hawana uwezo huo. Ndio tutaamua sasa hapa kuachana kabisa na masuala ya mpira. Mpanzu aondoke. Ah, we hakuna, hawana uwezo huo.
Mbona kama sauti inapungua?
Hawana uwezo huo. Nafuga sauti kwa sababu nina jambo kubwa sasa hizi. Tuna press ceremony sawa ya tawi letu, kwa sababu kila mwaka sisi tunafanya press ceremony sawa kwa ajili ya kuimarisha umoja katika nini, katika tawi letu na kwa matawi yote na Simba kwa ujumla, ili tuwe katika hali ya utulivu kuelekea katika msimu unaofuata, kwa sababu mambo mazuri yanakuja chini ya mwamba mtengeneza jezi bora Jayrutty. Kwa hiyo tunataka tuone mafanikio bora ya Simba ya msimu unaofuata. Kwa ndio maana naifuga sauti, mambo mtayakuta mbele. Si mnakuja? Utakuja kuona huko. Na kesho watu wa Yanga si wakimbii. Kesho watakuja kuja kuchukua visenti vyao.
Ah, mapema kabisa.
Tena pale pale ofisini kwetu pale kwa Mafia Box. Bosi ameshanambia walete waje kuchukua hela yao. Kwa hiyo nitawapigia simu, mtakuja Magomeni pale muda wa saa 5 ili waje kuchukua hela zao Yanga.
Bwana, unamwona Shabalala akiendelea.